Kitunda, kitunda, nadhalauliwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, yeah. Nasalitiwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, nadhalauliwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, nasalitiwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda.
Ah, Balozi. Ah, siku hizi unaingia viwanja kama hivi. Ah, sikuwahi kutegemea kama ipo siku nitakuja kuingia viwanja kama hivi. Kwa mara ya kwanza ndio naanza kupitia wewe. Ah, hatari sana Balozi. Kwa hiyo unataka niambie boda boda ndio nakufanya napata na watoto karibu hapo. Watoto wazuri wazuri. Balozi huyo. Ah, vizuri sana. Nimefurahi.
Usijali kwa sababu ni mambo ya kawaida tu. Unajua tangu nimeendesha bodaboda sasa hivi nimekipata. Kwa hiyo sasa hivi ni kula bata tu. Wala usiogope. Shemeji yako huyu hapa.
Shemeji, mimi naitwa Janet. Karibu sana shemeji. Baby, mwagizie basi kitu chochote kile.
Yeah. Usijali.
Kitunda. Wewe dem kama namjua vile? Shemeji yangu. Tena demu wa Balozi. Okay, basi sawa. Sawa, haina shida.
Ah, bwana, huyo ni mpenzi wangu Janet. Na sikiza nikwambie kitu, yule mwanamke nampenda sana. Na kama unasema ni shemeji yako, mbona hajakusalimia? Wewe unazingua bwana. Karibu ndugu yangu. Hapa ndo ofisini kwangu. Nimeamua kujipanga panga maana nilianza na kuchukua kwenye visinia vindizi.
Kidogo nimekikusanya nikajichanga changa, Mungu amenijalia, mwishoni nimeamua kufungua kagenge haka. Pia naamini ipo siku Mungu atanijalia zaidi kwa sababu na elimu ya akiba. Unajua ukiwa na ufahamu kuhusu akiba, kidogo unachokipata ukikiwekeza, baada ya miezi michache au miaka michache, unakuja kuwa na kingi. Kwa hiyo hivi karibuni nakuja kuwa na ofisi kubwa. Sijali nitakuajiri.
Okay, sawa. Ah, unaona una kijiwe cha matunda kulingana na jina lako Kitunda.
Usijali bwana.
Uliwezaje?
Sikia ipo hivi.
Mm.
Unajua vijana wengi wanafeli sana.
Sawa.
Unajua kupata mafanikio huwa kuna siri moja tu ya mafanikio. Ni kupunguza matumizi alafu naweka akiba. Mimi nilianza na mtaji mdogo sana. Nabeba matunda kwenye kisinia, vitunda vidogo vidogo, lakini nimekaa baada ya miaka miwili, nilichokuwa nakipata nilikuwa nakihifadhi. Mungu amenijalia nimepata ya mtaji wa kutosha, kianzio, kwa ndio nimefungua ka ofisi hapa. Karibu sana.
Kanaendelea vizuri.
Yeah, kanaendelea. Na kingine na hapo huwa nikipata faida.
Mm.
Nyingine natumia, nyingine natunza ili kwa ajili ya kesho. Na hivi karibuni Mungu akinipa uzima, akiendelea kunipa uzima, naamini ndani ya miaka miwili nitakuja kufungua ofisi kubwa sana.
Basi we, na mimi hapa nimeshapata elimu.
Nitakuajiri usijali. Ete.
Huwezi kuniajiri. Nimepata elimu, nikitoka hapa na mimi naenda kufanya kama wewe.
Basi sawa, chukua tunda hapo.
Eh.
Karibu ndugu yangu. Chukua hapa mzee. Karibu, karibu. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Pia kuna tikiti hapa.
Kata kata.
Kwa nini ujibu SMS zangu? Au kwa sababu ya ile SMS? Huyu ni mpenzi wangu. Lazima nizungumze ukweli. Haiwezekani wewe unanichiti bila sababu. Umenikosea sana Tunda. Unajua mimi maisha yangu bado sijajipata. Biashara yangu ya genge mtaji 50,000. Na mtaji 20,000 kwa siku. Mimi naitoa wapi Tunda? Alafu mapenzi sio pesa, mapenzi ni hisia. Nakushangaa sana mpenzi wangu. Yaani unabadilika kwa vitu vidogo sana. Sikiliza. Mimi niko hapa kwa ajili unipe jibu sahihi. Je, kwa nini ujibu SMS zangu? Maana mimi bado nakupenda na nakuhitaji. Na hiyo tabia ya kunichiti mimi sitaki. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi najitambua ninachokifanya. Naangalia kesho yako wewe. Aya, nikikupa hela ya mtaji kitu utakula nini? Naomba univumilie, mimi bado nakupenda. Naomba usiniache. Ilo swala la kunichiti mimi ndo sitaki kabisa. Yaani nakwambia hivi, mimi siachi. Kama una mpango kuniacha, mimi huniachi. Nabaki na nani mimi? Eh? Ukiniacha mimi nabaki na nani? Hata wao wanakudanganya wanasema watakutunza, hawana chochote wale. Wanakutamani tu. Mimi ndo najua thamani yako. Naomba univumilie. Kweli, wewe ni mpenzi wangu. Unanichiti hadharani kweli? Tunda, nimekosea nini mimi?
Yaani wewe mwanaume wewe kukuchiti ndakuchiti. Mwanaume gani wewe hutoi matumizi? Niangalie vile nafanana. Nywele zenyewe zimeshafumuka. Hata mimi hautoi. Kukuchiti ndakuchiti mpaka utakoma.
Lakini Tunda, kumbuka uliniambia utakubaliana na hali ya maisha yangu nilionayo. Mimi bado najitafuta mshahara wenyewe. Yaani hata ukizi kipato. Sasa nitakuhudumia vipi? Eh? Mtaji wenyewe shilingi 50,000 kwenye genge langu. Na unataka 20,000 kwa siku. Sasa mimi naitoa wapi?
Iwe 50,000, iwe mtaji sijui shilingi ngapi, mimi ile sijui. Mwanaume mwenyewe hahudumii mwanamke wako. Hivyo hivyo wewe mwanaume wewe unajielewa kweli?
Kwa hiyo ndo sababu mimi ya kunichiti.
Amos, unanipiga? Hivi wewe Amos unanipiga? Maneno uliyoyasikia ni ya ukweli. Kama ukuchiti ndakuchiti. Wewe unajifanya baili na pesa zako. Nimeshapata mwanaume anayenijali, anayenithamini.
Tena kuanzia leo Amosi sikutaki. Tena naomba uondoke hapa nyumbani kwetu. Naomba Amosi utoke. Toka basi Amosi nyumbani kwetu. Naomba Amosi utoke nyumbani kwetu. Yaani unajifanya mwanaume unanipenda. Mtu mwenyewe unipende au unijali. Hauthamini hisia zangu ziko wapi? Mtu mwenyewe hata pesa unipatie. Nimeshapata mwanaume anayenijali, anayenithamini, anayejua umuhimu wa mwanamke ni nini. Sasa nakuomba wewe tusijuane kabisa Amosi, naomba utoke nyumbani. Alafu kama tukikutana njiani, yaani ujue kama umekutana sijui na nini. Nakuomba utoke kabisa. Tunathamini biashara yako, unashindwa kuthamini mwanamke. Hivi wewe ni mwanaume unajielewa kweli wewe?
Tunda, wewe ndio yule mpenzi wangu Tunda ulisema unanithamini. Unasema hutoniacha katika shida na raha, ndo wewe. Siamini. Siamini Tunda. Leo mimi kusema wewe mimi na wewe tuachane Tunda. Kosa langu ni lipi? Kosa langu ni kuwa na elimu ya biashara. Mangu. Biashara ya matunda. Sasa kama biashara zingine. Nikisema nikuhudumie, biashara yangu haiwezi kuendelea. Umenikosea sana Tunda. Tena sana. Ila kama umeamua kuwa tuachane, sawa. Lakini bado moyo wangu nakuhitaji. Bado moyo wangu nakupenda. Hujasahau kitu kutoka kwako. Nakumbuka kila kitu tulivyoanza mpaka leo. Na mimi Tunda, acha niseme kitu kimoja Tunda. Mimi siwezi kuachana na wewe. Mimi nipo tu, nitaendelea kukupenda. Lakini naomba usinifukuze kwenu. Naomba unisikilize. Sawa, mimi naenda. Hakuna haja kupigizana makelele kwa sababu uko kwenu.
Kitunda, kitunda, nadhalauliwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, yeah. Nasalitiwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, nadhalauliwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, nasalitiwa kisa nauza matunda. Nipo kwenye foleni nasubiri zamu yangu mimi. Japo sijui ni lini, naamini one day nitawini. Na imani na Jalali, ipo siku atanipa na mimi. Siachi kusubiri mpaka nitakapopewa mimi. Nipo kwenye foleni nasubiri zamu yangu mimi. Japo sijui ni lini nitawini. Na imani na Jalali, ipo siku atanipa na mimi. Siachi kusubiri mpaka nitakapopewa mimi.
Wewe Tunda, huyu ni nani?
Mimi sio Tunda. Jina langu asili naitwa Janet. Alafu huyu anaitwa Balozi Lazizi wa moyo wangu. Hebu mwache.
Sikiliza wewe kijana.
Usimuone amependeza, ni gharama zangu mimi. Naomba uwe mbali naye.
Blaza, usitumie nguvu kutatua tatizo. Tumia akili.
Azizi, hebu achana naye. Alafu ya Amosi hawa laana talaka. Hebu mbona unanifuatilia katika maisha yangu? Hebu tuache basi tuenjoy na mpenzi wangu. Sawa?
Basi sawa, niwatakie tu mapenzi mema.
Kitunda, kitunda, nazalaliwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, yeah. Nasalitiwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, nazalaliwa kisa nauza matunda. Kitunda, kitunda, nasalitiwa kisa nauza matunda. Nipo kwenye foleni nasubiri zamu yangu mimi. Japo sijui ni lini, naamini one day nitawini. Na imani na Jalali, ipo siku atanipa na mimi. Siachi kusubiri mpaka nitakapopewa mimi. Nipo kwenye foleni nasubiri zamu yangu mimi. Japo sijui ni lini nitawini. Na imani na Jalali, ipo siku atanipa na mimi. Siachi kusubiri mpaka nitakapopewa mimi.
Kitunda. Kitunda.
Ah, James, karibu.
Vipi mzee? Mbona unalia?
Sawa, na mimi niko sawa. Karibu.
Shida nini mzee? Mbona leo hujafungua kibanda chako cha matunda?
Rafiki yangu, kuna jambo ambalo ni halipo sawa kabisa yani. Yaani leo kuna jambo ambalo limefanyika yani limeniumiza sana. Ni kuhusu Janeti.
Janeti?
Leo nilikuwa natokea bondeni kutafuta matunda.
Huyu ni nani?
Mimi sio Tunda. Jina langu asili naitwa Janeti. Alafu huyu anaitwa Balozi Lazizi kwa jina lingine. Hebu mwache.
Yani da.
Pole sana rafiki yangu. Kumbe ndo mazito hayo yaliyokukuta. Ila Kitunda, unafeli wapi mzee? Mapenzi na pesa. Kitunda, unafeli wapi mzee? Kazi na mapenzi haviendani, havilingani. Badilika mzee, vijana wenzako tushatoka huko. Maokoto ndo habari ya mjini. Ukiwa na maokoto utazipata hizo bebe. Kitunda, unafeli wapi mzee? Mademu sasa hivi wanataka vijisenti 200, 300, 50,000. Ina maana rafiki yangu, mapenzi ndio yanakufanya uache kazi, uache kufungua kigenge chako ambacho kinakuingizia vishilingi 50, vishilingi 10,000. Unafeli wapi? Unafeli wapi? Okay, nisikilize rafiki yangu. Badilika. Badilika. Pambana, unategemewa na mama, familia yako kiujumla. Mengine ya nini?
Nashukuru sana shemeji yangu umekuja kunitembelea.
Sawa, sijali kwa hilo.
Ila naomba unipe muda kwa sababu nataka nizungumze na wewe.
Ndio umefika sasa.
Kiukweli nina jambo moja nataka nikuagize. Naomba ukasemee moyo wangu kwa Janeti. Kiukweli nampenda sana. Na yupo mwanamke kama yeye. Yaani hisia zangu amezichukua yeye. Na sijui nifanye nini ili aniache au niache kumfikiria yeye. Lakini inakuwa ni ngumu. Ameshanitamkia kama mara mbili mara tatu hanitaki. Lakini bado moyo wangu unasema ni chaguo la moyo wangu. Nashindwa niseme nini juu yake ili anielewe. Kama basi nitakuwa nimekosea, naomba unisamehe. Naomba ukaniombee msamaha kama ikiwezekana. Mwambie bado nampenda, bado namuhitaji. Yeye ndo furaha yangu. Yupo mwanamke mwingine anaweza kunipa furaha tofauti na Janeti. Nakuomba shemeji yangu Joyce, kazungumze na Janeti.
Basi sawa, mimi nitaongea naye, lakini kwani nini hasa zaidi kinachosumbua labda? Maana siwaelewagi unajua.
Unajua Janeti anapenda sana pesa. Alafu mimi kama unavyoelewa shemeji yangu, ndo bado najitafuta. Mtaji wangu ni shilingi kama 100,000 hivi. Sasa matumizi 10,000, 20,000 kwa siku, mimi siwezi. Na nishamueleza hili jambo, anaelewa vizuri kuhusu maisha yangu. Na pia ukiangalia hapa nalipa kodi. Na changamoto ya kula pia. Na wakati mwingine mama na mdogo wangu nahitaji fedha ili kwa ajili ya kujikizi ndani ya familia yetu. Nimwambia nipe muda, nijichange, nikijipata nitamhudumia ninavyotaka. Lakini hataki kunielewa.
Basi sawa shemeji, usijali. Mimi nitaongea naye. Basi sawa, nitajaribu kuongea naye, nitamuelewesha kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, nadhani atanielewa. Akinielewa basi, asiponielewa napo hivyo, ila nitajitahidi kuongea naye na imani atanielewa. Kwa hiyo usijali shemeji yangu.
Sawa shemeji yangu, nimeshukuru sana.
Sawa, nitajaribu kuongea naye.
Ila karibu tunapika.
Wewe dada, mdogo wako nimemkuta. Mdogo wako nimemkuta. Ameenda wapi? Na huyo ni mdogo wako unajua wewe. Nisikilize nikwambie, mdogo wako ana siku ya tatu leo. Haja amepokea mzigo wangu na sijaona ofisini kwangu. Na nasema hivi, mimi ndio Madam Suha. Hapa nyumbani kwenu patakuwa mali yangu.
Lakini dada, hayo si mambo yenu ya biashara. Mwasiliane tu kwenye simu ili ujue yuko wapi. Lakini dada, unavyosema hapa nyumbani tutapachukia, unamaanisha nini dada? Nakuomba basi dada, mvumilie, akija mtawasiliana.